Kwa habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget Sanitarium Clinic.
Habari sasa hivi. Samahani, naomba kuuliza hapa ndo kwa Dr. Fadhili Emili? Fadhaget. Kliniki ya Fadhaget. Ah, asante. Naweza kwenda kumuona labda? Ah, sasa. Habari sasa hivi.
Salama.
Ah, sasa. Tumefika sasa. Haya, jitahidi kunyanyuka sasa. Ngoja tusije tukaanguka wote. Pole.
Asante baby.
Jamani.
Asante, habari sasa hizi.
Salama, karibuni sana.
Asante, samahani, tumemkuta Dr. Fadhili Emili kabisa.
Nyie ndio mliwasiliana naye? Okay, wewe ndio Mr. Bakari Shabani?
Hujakosea ndugu yangu.
Karibu sana.
Ah, asante.
Karibu sana kwa Dr. Fadhili.
Asante.
Karibu.
Yule daktari bingwa Tanzania kwa tiba
Odi.
Karibuni.
Asante.
na matumbo, Dr. Fadhili Emili.
Pole sana mama.
Asante.
Karibu. Karibu mister.
Asante.
Naam.
Habari za shughuli?
Nzuri.
Asante.
Naam. Pole sana mama.
Asante.
Naitwa Bakari Shabani.
Bakari Shabani.
Ndio.
Oh, tuliwasiliana.
Kabisa.
Karibu sana. Huyu ndiye mke wako?
Huyu ndio mke wangu.
Aha, karibu sana mama.
Asante sana.
Nini tatizo linasumbua?
Dokta, tatizo kubwa ni ujauzito kuwa unatoka.
Okay.
Umekuwa mara takriban miaka mingi, kila anapopata ujauzito unatoka.
Unatoka, okay.
Kila anapopata ujauzito unatoka. Kwa hiyo tumekuja ili utusaidie.
Pole sana.
Asante.
Ujauzito umetoka ni kwa muda gani sasa mpaka sasa hivi?
Ya magonjwa yote
Mpaka sasa hivi.
Ndiyo.
Fadhili Emili.
Mpaka sasa hivi na miezi kama miwili.
Miezi miwili. Na kwa jinsi zote umetoka ujauzito kama mara ngapi?
Kama mara tatu.
Kama mara tatu. Ujauzito wa kwanza, wa pili ilikuwaje?
Wa kwanza ulikuwa na miezi mitatu.
Ndiyo.
Wa pili ukawa na miezi miwili, huu nao ukawa na miezi miwili.
Pole sana, pole sana dada. Tuliweza kuzungumza kwamba kwa akina mama ambao wamekuwa wakitoka ujauzito, si vizuri sana kuweza kuruhusu kushika ujauzito mwingine wa pili bila kufika hospitali au kwa wataalamu kwa ajili ya uchunguzi. Maana wakati fulani unapobeba ujauzito ukafikisha miezi mitatu ukatoka, ujauzito mwingine utakaobeba hauwezi kufikisha miezi mitatu. Yaani inakuwa inapishana. Unaweza ukabeba ikafikisha miezi miwili au miwili na nusu, ujauzito ukatoka. Na pengine kama hautafika tena kwa wataalamu, ukibeba tena ujauzito unaweza ukafikisha mwezi mmoja au mwezi na nusu tena nao ukatoka. Lakini hayo yote tutaweza kuyazungumza, na ndiyo maana tukawashauri kwamba mama, ikiwa umekuwa imefika hatua unabeba ujauzito, ujauzito unatoka, usiweze kuruhusu kushika ujauzito tena kabla haujafika kwa wataalamu ili waweze kufanyia uchunguzi. Ila uwe na amani, tutaweza kufanyia uchunguzi, tubaini, tujue pengine nini tatizo, ni sababu gani ambayo imekusababishia ujauzito kutoka. Baada ya hapo kitakachobainika tutakusaidia. Uwe na amani.
Asante sana.
Karibu dada. Na kutokana na vyanzo ambavyo vimethibitika, ni sahihi tumethibitisha kwamba kuna kasoro ndogo katika upande wa kizazi chako. Ila uwe na amani, tumekuandalia virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na tatizo hilo la ujauzito kutoka mpaka kupona. Hizi ndizo dawa zako ambazo utaweza kutumia. Nitakupatia maelekezo ya kina ambayo zitakutendea vizuri. Hizi ni dawa mbili.
Tiba za asili ya mimea na matunda.
Naam, hii utatumia asubuhi na jioni, lakini hii na hii zina ufanano kabisa. Kwa hiyo hiyo ikiisha ndipo unafungua na hii.
Dar es Salaam,
Sawa.
Ndiyo. Lakini pia kuna hizi zingine ambapo kuna hizi hapa na kuna hizi hapa ambazo nazo pia zina maelekezo yake.
Kahama,
Hiyo ndiyo dozi kamili virutubisho tiba vitakavyoweza kusaidia kuratibu tatizo lako hilo la uzazi mpaka kupona. Uwe na amani. Zikisha kamilika ndani ya siku 8, ndani ya siku 10, sasa muwe huru, mnaweza mkatafuta ujauzito na ukipata hautatoka tena. Karibuni sana.
Asante sana dokta.
Karibuni sana.
Asante.
Na utapita hapo dirishani, utalipia kiasi cha shilingi 30,000, si bei kubwa, na watakupatia risiti.
Kwa tiba sugu, muone wa The Father Sanitarium Clinic.
Sawa.
Haya, karibu na dozi njema.
Asante.
Yeah.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget Sanitarium Clinic.
Asante mama. Dokta, asante.
Haya, dozi njema. Haya.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.